Chama cha Jubilee kimeanza mikakati ya kubadili sura kuashiria ushirikiano wake na mrengo wa Azimio la Umoja. Jubilee sasa ikiwa imepiga msasa nembo na kauli mbiu yake ili kuondoa sura yake ya zamani iliyokuwa na ushirikiano na naibu rais William Ruto. Francis Gachuri anaarifu.
Huku maandalizi ya kongamano la wajumbe wa chama cha Jubilee yakishika kasi, mikakati ya kubadili sura ya chama inaendelea baada ya nyufa kuibuka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Baadhi ya ofisi za chama katika kaunti ikiwemo kaunti ya Nakuru zikikarabatiwa baada ya talaka ya Uhuruto. Kongamano la wajumbe tarehe 25 na 26 mwezi huu likitarajiwa kuidhinisha sura mpya ya chama. Nembo ya awali iliyokuwa na salamu za Kenyatta na Ruto na rangi ya manjano iliyowakilisha chama cha URP ikibadilishwa. Badala yake ni njiwa mweupe iliyokuwa alama ya chama cha TNA kilichobuniwa na Rais Kenyatta kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Kauli mbiu ya chama ikibadilishwa kutoka tuko pamoja hadi mbele pamoja, mabadiliko ambayo rais anasema ni thibitisho kuwa chama kiko imara licha ya kuonekana kusambaratika na hata kuduwazwa katika chaguzi ndogo za ubunge na udiwani, haswa katika eneo la Mlima Kenya.
Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli ya? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu ya? Kama ya Mkenya mwingine, lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni?
Ruto amekuwa kwenye pilkapilka za kupigia debe chama cha UDA kama gari atakaloabiri kwenye mchuano wa Ikulu mwezi Agosti. Mwezi Novemba mwaka jana, akipuuzilia mbali vitisho vya kumfurusha kutoka Jubilee pamoja na wafuasi wake.
Mimi nawauliza, sisi tulipanga 2013, tena tukaunda serikali 2017, watu milioni 8. Yaani mnataka kuniambia kwa hawa watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kuunga mkono mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili atakuja kuwa candidate yetu? Hiyo ni madharau nani?
Huku sheria ya vyama vya kisiasa ikiwalazimu wawaniaji kuhiari chama watakachounga mkono kufikia tarehe 26 mwezi Machi na chaguzi za mchujo kuandaliwa mwezi Aprili, mbivu na mbichi ya wanachama wa wabunge, magavana na wawakilishi wadi sharti ibainike. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.